Mimi naitwa Chigason, mwenzangu anaitwa nani?
Naongea na Wile Katulunga. Mimi ni Mtanzania mwenyeji wa Iringa.
Hebu nifahamishe hapo hayo maeneo ambayo upo wewe ni maeneo gani?
Ndio. Tupo mkoa wa Cabo Delgado,
Okay.
wilaya ya Montepuez.
Nieleze hali halisi ya hapo, manake taarifa tumezipata.
Hali halisi kwa kweli Watanzania hatuna amani hata kidogo. Mpaka hivi sasa tunaongea na wewe, wengine wako porini, wengine wako majumbani tumejifungia, na bado majumba yanavunjwa, wanakamatwa Watanzania, unanyang'anywa pasipoti, unanyang'anywa simu, unanyang'anywa pesa, unawekwa ndani, wanatendewa vitendo vibaya.
Ndio. Mm. Ndio. Ndio. Mm. Ndio. Mm. Sababu ni nini hasa?
Ishu kubwa hatujui, tunapojaribu kuhoji hatupewi jibu lolote kwamba nyinyi mnaisha jaa huku hamna maana, rudini kwenu. Sisi wengine tuko toka mwaka 2005 tuko Mozambiki, mimi miaka 12 sasa hivi.
Okay. Ndio.
Unaona hii ishu mara nyingi huwa inatokeaga mara chache tu, wananyang'anya watu pesa, wananyang'anya vitu, wanaondoka. Lakini sasa imekuwa ni kubwa kiasi kwamba wamekamatwa Tanzania mpaka sasa hivi ninavyokuambia ni 350.
Okay.
Kituo chao kimekuwa ni kidogo, selo yao imekuwa ni ndogo, watu wameenda wamejazwa kwenye vyoo, vyoo ni vichafu, havifai, kinyesi, mikojo ni humo, nyinyi mbu wenu watu siku 3 mpaka 4 hawajala.
Ndio. Ndio.
Yaani mtu ukimpelekea chakula mtu mmoja analazimika wale watu zaidi ya 50. Yaani ni shida kwa kweli.
Okay, labda pengine hao wanaofanya hiyo kamata kamata ni askari ama ni kina nani?
Kuna askari polisi, kuna maafisa uhamiaji, kuna watu wa kodi hawa alfandiga wanakamata magari, polisi wanakamata watu, uhamiaji wanakamata watu pamoja nao.
Ndio. Na labda sasa unasema sasa hivi mko ndani tu, hampati chochote, hamfanyi chochote.
Ndio
Je, kwenye mazingira ya kawaida tunajua kwamba kuna watu wanahitaji labda pengine kutoka kwenda sehemu fulani, hamtoki. Movement zenu mnazifanya vipi endapo pengine labda mnahitaji mahitaji ya ndani?
tunatumia wenyeji wachache ambao ni waaminifu, tulikuwa tunaishi nao vizuri, lakini wengine mkiisha watumia ndio wanaenda kuambia polisi kwamba Watanzania wengine wapo huku.
Okay. Okay. Sawa, nini hasa mnataka kuiambia serikali ya Tanzania? Nini hasa unataka kusema?
Kwa kweli tunachoweza kuiambia serikali yetu ya Tanzania, serikali sisi nchi yetu ni nchi ya amani.
Ndio.
Raia wote wanaoishi Tanzania wanaishi kwa amani, hawabugudhiwi, hawakamatwi ovyo na wala hawatupwi jela bila makosa. Serikali ya Tanzania au rais wetu John Pombe Magufuli angejaribu kuweza kukaa kaongea na Rais Nyusi waweze kuangalia kwa nini Watanzania tunanyanyasika sana huku.
Ndio.
Shida yetu ni nini?
Ndio.
99% ya bidhaa za Mozambiki zinatoka Tanzania. Bila sisi kuingiza bidhaa huku, hawa watu wasingekuwa na maisha mazuri.
Ndio.
Wakitaka kuvaa kitu kizuri kinatoka Tanzania, wakitaka kula kitu kizuri kinatoka Tanzania. Kibaya zaidi, wanazidharau mpaka pasipoti zetu. Pasipoti, mtu na pasipoti kubwa wananyang'anya, wanachana, alafu wanafika mahala wanakamata watu, wanasafirisha kwenye malori tipa, mtu wanaopakia Tanzania zaidi ya 150 kwenye tipa, kilomita 100, wanatembea masaa 8 mpaka 9, wananyang'anya pesa.
Ndio. Ndio.
Yani mnabaki, yani unabaki huna chochote, hata maji ya kunywa ni shida kwa kweli.
Okay. Kwenye upande wa malalamishi kama inavyoonekana na kwa jinsi ambavyo watu amini wa Tanzania ambao wametoka huko wamefikishwa mpakani, kuna mazingira fulani yanaonekana kwamba pengine Watanzania wanakimbilia Mozambiki ama Msumbiji kwa sababu tu wanaingia kwenye machimbo ya madini. Hilo lina ukweli katika hayo yanayozungumzwa?
Hilo halina ukweli. Waliojaa hayo maeneo ni wa Mozambiki wenyewe, makabila ya Kimakua, wa Makonde na Wayao ndio waliojaa huko. Sisi Watanzania ndio tunaojua thamani ya kununua vile vitu na kwenda tunajua tukauze wapi. Mmiliki wa ule mgodi ambaye ni mzungu ndiye anayetoa pesa katika serikali ya mkoa, anaongea na mkuu wa mkoa na kamanda wa mkoa, sawa, kwamba hebu jaribu kukusanya Watanzania wa wageni wa West, Watanzania wote warudi kwao, mimi nitafanya kazi kwa uhuru.
Ndio.
Wamakua wanachimba madini wanawauzia Watanzania, ndio issue kubwa ilivyo, lakini sio Watanzania wanaenda kuchimba madini kule, hapana.
Sawa, na kuna swala ambalo pengine akina dada wamelizungumzia kwenye upande wa udhalilishaji.
Ndio
Wanasema kwamba unafikia
wamedhalilishwa sana, wamefanyiwa vitendo vya kinyama. Mwanamke mmoja anabakwa na askari 4 mpaka 5 mpaka 6, na wengine wana hali mbaya. Kuna Mtanzania mwenzetu mmoja amepigwa mapanga, tumemzika jana.